Unawezaje kurahisisha maisha yako na kuongeza ufanisi? Tizama dondoo hizi chache. Kurahisisha maisha kuna maana tofauti kwa kila mtu, na kila mtu hutilia mkazo vitu anavyoona vina maana zaidi kwake. Kwangu, kurahisisha maisha na kuongeza ufanisi kuna maanisha kuweka mpangilio ambao utanisaidia kutimiza malengo yangu muhimu kwa kila siku. Kuratibisha maisha kwa mtindo rahisi unaweza kuufuatilia na kuufurahia. Una lengo la kuboresha ubora wa kazi unazofanya, mipango unayopanga na vitu unavyoamua kuvipatia muda. Mbinu rahisi za kupitia na kufikia mchakato huu ni kwa kujiuliza na kutafuta majibu ya maswali yafuatayo. Kwanza, ni muhimu kujua vitu gani ni muhimu zaidi kwako. Je, ni kuutafuta ukweli au ni kukaa na marafiki zako ama kufanya kazi kwa juhudi? Ni kitu gani kinapita kwenye akili yako? Ukiulizwa utaje kitu muhimu zaidi katika maisha yako. Je, ni familia ama ni biashara au ni mpenzi? Ukipata majibu ya kipi ni muhimu zaidi katika maisha yako, mbinu ya pili ni nzuri zaidi katika kuboresha yale unayoyapenda. Punguza vitu ambavyo haviboreshi wala kurutubisha mambo unayojua ni muhimu zaidi kwako. Hakikisha mambo unayoyafanya yana mchango kwa kiasi fulani au kwa nafasi kubwa kwenye kufikia yale mambo muhimu katika maisha yako. Kama familia ndio kipaumbele chako, basi pamoja na kuwa na kazi nyingi, hakikisha unatenga muda kukaa na kushiriki vitu na familia yako. Kama biashara yako ni muhimu zaidi, basi hakikisha unajifunza kila siku namna ya kuboresha utendaji wa biashara yako. Vivyo hivyo kama ni mpenzi, kazi au mambo mengine muhimu, hakikisha unavipa uzito unaostahili na kukaa kando na yasiyo na tija kwako. Tatu, ili kuweza kurahisisha maisha yako ni muhimu kujua mapungufu yako. Fahamu viwango unavyoweza kufikia na usivyoweza kufikia kulingana na muda na vipawa ambavyo Mungu akakujalia. Boresha vitu ambavyo una uwezo navyo na tafuta namna ya kulinda mapungufu yako yasikuletee madhara katika mambo unayopenda kufikia. Nne, ni kujifunza kuishi bila vitu ambavyo havina msaada kwenye kule unakotaka kuelekea. Kubali mapema kuwa huwezi kupata kila kitu kitakacho. Itakusaidia kukazana na vitu vya msingi ambavyo vipo kwenye uwezo wa kuvipata au kulizika na vile ambavyo unavyo. Hivi vitu inaweza kuwa watu, marafiki, sehemu au mtindo wa maisha ambao hauna manufaa sana juu ya kule unakotaka kufika au vile ambavyo ungependa kuishi. Kukubali uhalisia huu muhimu wa maisha hufunza nidhamu na kuridhika, na hivyo kufanya maisha rahisi na fanisi. Tano, ili uweze kurahisisha maisha, jifunze kutoumizwa na maneno ya watu ama kuishi kwa mkumbo. Unapogundua vitu ambavyo kwako ni muhimu na ambavyo unapaswa kuvikwepa ili kufikia malengo, basi usiogope kufanya maamuzi na kuchukua hatua kulingana na vile umeamua kuenenda. Kuishi kwa kusikiliza maneno ya watu kunaweza kuwa ni jambo linalofanya maisha kuwa magumu na wengi hushindwa kukabiliana nalo na kuishia kukata tamaa. Jambo la sita, elewa huu ni mchakato. Unakwenda kwa hatua. Hauwezi ukafikia ghafla hali ya juu ya ufanisi bila kujaribu na kushindwa mara kadhaa. Ukielewa hili, basi utajitia moyo pindi pale utakapoanguka na kuinuka kuendelea na safari ya kurahisisha maisha yako. Jambo la saba, ili kurahisisha maisha yako ni kuweza kutofautisha kati ya mipango ya karibuni na mipango ya baadaye. Fahamu ni malengo gani umepanga kutimiza kwa muda mfupi na ni malengo gani umepanga kutimiza kwa muda mrefu. Ni vipi malengo ya muda mfupi yanachangia kufanikisha malengo ya muda mrefu, na ni namna gani uishi ili kufanikisha malengo yote haya mawili. Nane, acha kulalamika. Acha kuona changamoto zako kwenye maisha zinasababishwa na watu wengine. Acha kudhania kwamba wewe huna mchango katika ubovu hali unaopitia. Acha kudhania kuna mtu mwingine ndio anapaswa aje kukomboe. Kuweza kujitathmini kunakupa nafasi ya kumiliki makosa yako na hivyo kukupa nafasi ya kuchukua jukumu la kujibadilisha. Tisa, fanya mambo hatua kwa hatua. Usijaribu kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Nenda taratibu. Kamilisha jambo moja ndio kisha uanze jambo lingine. Usifanye kila kitu kwa wakati mmoja, weka mipango sawa. 10, jifunze kuvumilia na kukubali changamoto, hasa kipindi mambo yanapokuwa magumu na hayaendi kwa mujibu wa mipango. Jenga tabia ya kuona nafuu kwenye hali ngumu. Jenga nidhamu ya kuwa na matumaini penye kukata tamaa.
Ona urahisi kwenye ugumu. Subiri vya kutosha mpaka mambo yatakapobadilika. 11. Jitenge na wanaokudharau na kusababishia matatizo ya makusudi. Jifunze kwa wanaokukosoa kwa nia njema, lakini kaa mbali na wanaokukosoa kwa nia mbaya na wanaokupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kaa karibu na wanaokufunza mema. Kadiria kila mtu ana mapungufu na samehe kabla hujatendwa. Mwisho ni kufahamu utimilifu sio lengo. Lengo ni kufurahia safari na sio kufika. Lengo ni kuyafanya haya maisha magumu yawe rahisi. Lengo ni kufanya mipango yako iende kwa ufanisi. Kila siku upate la kuboresha na kufanya uwe vyema. Kila siku uzingatie yale ya msingi na kuacha ukungu unaotanda gizani. Je, ni rahisi kuyafanya maisha yawe rahisi? Wewe unaonaje? Tupe maoni yako chini ya video hii.